Inatueleza hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Maandiko yanatuambia kwa habari ya kuvaa silaha zote za Mungu, na lengo la kuvaa silaha zote za Mungu ni ili tuweze kushinda au kuzishinda hila za shetani. Tunapoambiwa vaeni silaha zote za Mungu, okay, neno vaeni maanake ni matayarisho kabla hicho ambacho kiko mbele hakijatokea. Maanake ni maandalizi ya awali kabla ya hicho ambacho kiko mbele hakijatokea. Maanake ujiweke tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anatuambia vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mungu anajua kabisa kwamba shetani ana hila kwa watu. Kwa hiyo ili hawa watu waweze kumshinda shetani, ni lazima wajue namna ya kuzivaa silaha zangu zote, ndipo watakapomshinda shetani. Na wakati mzuri wa maandalizi ya mapambano siku zote ni kabla ya vita au ni kabla ya mapambano. Huwezi ukafanya maandalizi wakati uko kwenye mapambano. Maandalizi yanafanyika mapema kabla ya muda wa mapambano. Ndio maana anasema vaeni kabla ya hayo mengine hayajatokea. Kama unafuatilia habari mbalimbali za kisiasa na hata kwingineko duniani utaweza kuelewa hichi. Kuna nyakati unasikia kuna baadhi ya mataifa yanasema wanafanya majaribio ya kurusha roketi au ndege za kivita. Na kuna wakati mwingine kuna mataifa mengine yamekuwa yakisikika yakisema wanafanya majaribio ya kurusha mabomu ya nyuklia. Nafikiri wanafanya hivyo kwa sababu gani? Wanafanya hivyo ni kwa sababu ya maandalizi, wanajiweka tayari ya kwamba saa ikifika vita itakapokuwa imetokea wawe wako tayari, maanake wawe na silaha ambazo zitawasaidia katika mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale ni maandalizi, ingawa hawawezi wakaweka wazi kwamba ni maandalizi, wanajiandaa. Wao wanakuambia tunafanya majaribio ya kurusha mabomu ya nyuklia au tunafanya majaribio ya kurusha roketi angani, lakini behind wanajua kwamba wanachokifanya ni kitu gani, ni maandalizi ya kitu gani wanachokifanya. Vivyo hivyo hata kwa watu wa leo waliokoka wanapaswa kuwa na maandalizi haya nyakati zote, kabla ya upinzani hujanyanyuka, na hata katika upinzani lazima uwe na maandalizi ya namna hii. Ndio maana Biblia inatuambia vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa angalia mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Anatoa msisitizo ya kwamba twaeni silaha zote za Mungu. Maanake hizi silaha zote za Mungu tulizopewa wakati wa mapambano tunapaswa kuwa nazo zote. Nilisema ukisoma mistari hapa mpaka mstari wa 18 utaweza kuona ni silaha gani ambazo zimeelezwa. Tuliwahi kujifunza huko nyuma, sitaki kurudia huko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa hiyo shetani anajua, Mungu anajua kabisa kwamba kuna siku ya uovu au kuna siku ya uharibifu, kuna siku ya vita, kuna siku ya mapambano. Hawa watu wangu wasipojiweka tayari kwa kuvaa silaha zangu zote, wakati wa uovu utakaponyanyuka hawataweza kupata ushindi. Maana yake shetani atawashinda. Ili shetani asije akawashinda, ni lazima wajue namna ya kuzivaa silaha zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema toka wiki jana ya kwamba somo langu liko kwenye msisitizo wa namna ya kuzitumia hizi silaha, kuzitambua na kuzitumia.
Na silaha mojawapo tuliyoitizama ni maombi. Tukaona kwamba maombi ni moja ya silaha ambayo inaweza ikamsaidia mtu kushindana au kumshinda adui. Nikajaribu kukupitisha mistari kadhaa kwa habari ya Petro, kwa habari ya wana wa Amalek, lakini pia tukajifunza kwa habari ya Daniel. Leo nataka tusogee katika eneo lingine ambalo ni hili. Jambo ni hili. Kuomba kwa lugha ni silaha ya kukuandaa na mapambano ya kiroho dhidi ya shetani. Au kuomba kwa lugha ni aina ya silaha ya kukupa ushindi wakati wa vita. Kama unaandika chukua hii. Kuomba kwa lugha ni aina ya silaha ya kukupa ushindi wakati wa uovu au vita. Uovu ni vita au uharibifu, kwa vyovyote vile ambavyo unaweza ukatumia. Unaweza ukatumia uovu, unaweza ukatumia uharibifu, unaweza ukatumia vita. Kitu ni kile kile. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba kwa lugha, hiyo ni moja ya silaha ambayo katika maombi hayo hayo inatumika kama mbinu ya kusaidia kumshinda adui. Ndio maana inatuambia kuomba kwa lugha ni aina ya silaha ya kukupa ushindi wakati wa uovu au vita au uharibifu. Wengine nikisema kuomba kwa lugha ninawachanganya. Nikisema kuomba kwa lugha ni sawa na ambavyo tumezoea kwamba kunena kwa lugha ni kitu kile kile. Biblia inatueleza kwa habari ya jambo hili ya kuomba kwa lugha. Inatuambia hivi, ukisoma kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya pili mstari wa 11 inatuambia hivi: shetani asije akatushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Naelewa hiyo sentensi. Shetani asije akatushinda kwa sababu au kwa maana hatupasi kuzijua fikra zake. Kwa hiyo Biblia iko wazi kwamba shetani anaweza akatushinda. Kwa hiyo ili asitushinde ni lazima tuzijue mbinu zake na mipango yake anayoitumia kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Tusipozijua mbinu zake na namna ya kuzitangua, maana yake atatushinda. Haujaelewa ule mstari wa Waefeso sura ya 11 6:11 unatuambia hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo shetani hana hila, na hila za shetani siku zote kwa mwanadamu ni kuhakikisha kwamba anamkwamisha. Na kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 2 mstari wa 11 inatuambia shetani asije akatushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hiyo shetani anaweza akakushinda vizuri. Ili asikushinde ni lazima tuzijue mbinu zake na hila zake, katika hila zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipozijua mbinu zake na namna ya kuziendea, wewe una uhakika anaweza akatushinda. Ninazungumza hivi, ninazungumza na mtu mmoja mmoja. Chukua kama ya kwako, usichukue kama ya kanisa au kama ya mafundisho ya Jumapili. Ukichukua kama ya mafundisho ya Jumapili utabaki na mafundisho ya Jumapili. Sasa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima tuzijue mbinu ambazo shetani anazitumia, lakini na sisi lazima tujue kwamba kwa mbinu zake na sisi tuna mbinu ambazo tunazo tukazitumia na tukamshinda. Shetani anazo mbinu. Nawezekana unaweza usizielewe. Shetani anazo mbinu anazozitumia kuhakikisha na kuwakwamisha watu, lakini Mungu naye ana mbinu za kuwasaidia watu ili waweze kumshinda shetani. Na mbinu za shetani ni zaidi ya mbinu za Mungu ni zaidi ya mbinu za shetani. Kwa hiyo mbinu za Mungu ni bora na ni imara kuliko mbinu anazozitumia shetani. Kwa hiyo ni kuchagua tu. Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua, unaweza ukachagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kuomba kwa lugha ni aina moja wapo nyingine ya silaha, ni sehemu ya maombi, lakini ni aina nyingine mojawapo ya silaha ambayo mtu anaweza akaitumia na ikampa ushindi. Pole pole utaelewa tu kwa nini ni aina ya silaha. Kitabu cha Waefeso cha Wakorinto nisome hapo sura ya 10, sura ya Wakorinto ya pili sura ya 10. Nisome huo mstari. Wakorinto ya pili sura ya 10 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Mimi kwa sababu ninazungumza kwa habari ya silaha, ngoja nisome mstari wa 4. Naweza ukasoma mistari yote hapa, ingawa naifahamu, lakini sitaki natafuta huu mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema hivi: maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa unaweza ukaendelea na mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mstari wa 4 unatuambia maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Ngoja niweke pause hapo. Ngoja nikurudishe nyuma. Mstari wa Waefeso, unganisha hii mistari utaona kitu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Alafu huu mstari wa 4 unatuambia maana vita vyetu si vya mwili. Silaha inatuambia hivi, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu uliyeko ndani ya Kristo, upinzani ambao unakutana nao, vita unayokutana nayo si ya kupigana kwa jinsi ya mwili, kwa sababu vita unayokutana nayo ni vita ya kiroho, na kama ni vita ya kiroho inapaswa ipigane kiroho, na katika mapambano ya kiroho huwezi ukapigana katika hali ya kimwili. Simaanishi kwamba hakuna vita ya mwilini, vita ya mwilini iko, ila hapa mimi nazungumzia kwa habari ya vita ya rohoni, kama watu wa Mungu mliookoka au tuliookoka. Kwa hiyo vita ya rohoni haipiganwi kwa jinsi ya mwili, badala yake inapiganwa katika roho. Ndio maana mstari huu anatuambia silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Maana yake kama si za mwili, maana yake silaha zetu tunazozitumia ni silaha za kiroho. Kwa hiyo hizo silaha za kiroho tunazozitumia zina uwezo wa kimungu ndani yake katika hali ya kukupa ushindi. Ngoja labda niseme hivi. Nasema hivi, ikiwa uko ndani ya Yesu, huo na uhakika unayo vita. Vita ulionayo wewe ni dhidi ya shetani, kwa sababu shetani hafurahi uendelee kuwa ndani ya Yesu. Target yake ni kutaka kukukwamisha. Kwa hiyo ili akukwamishe, lazima atatumia hila zake za kukudanganya na kukushawishi. Lakini Biblia inatuambia silaha ambazo sisi tuko nazo za kumpinga shetani na kumshinda si za mwili. Kwa hiyo kama sio za mwili ni za rohoni. Kwa hiyo kama ni za rohoni, vita unayokutana nayo sio ya mwilini, ni ya rohoni. Kwa hiyo kama ni ya rohoni, lazima upambane kiroho kwanza. Kwa hiyo kama ukiamua kupambana kiroho, lazima ujue kutumia hii silaha ya kiroho utaitumia namna gani ili ikupe ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na anakupa sasa matokeo ya kwamba hizi silaha zina uwezo wa kuangusha ngome. Maana yake kuna ngome hapo. Adui anaweza akakuzingira akakuweka mateka, Sasa ili uweze kuchomoka katika hayo mateka unafanyaje? Ni lazima utumie silaha za namna hii. Na anasema zina uwezo wa kuangusha ngome na mawazo, kila kilichoinuka na kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, na zina uwezo wa kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakupa tu picha kidogo ya kuelewa kwa nini ninazungumzia jambo hili la kuomba kwa lugha. Sasa nataka nikupeleke kwa nini tunaomba kwa lugha. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi 8:26 na 27 inatuambia hivi, 26 na 27. Mimi nitasoma tu mstari wa 26 kwa sababu ya muda. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Naomba uelewe vizuri sentence. Sio kwamba hujui kuomba, unajua kuomba, lakini kesi iliyoko hapa ni ya kwamba hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Unajua kabisa vizuri kuomba, lakini kesi yetu ni ya kwamba hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Naelewa maana ya kusema jinsi, hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Hatujui kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kuna wakati mwingine utaomba maombi au ajenda za maombi utakazoziomba haziko kwenye planning ya Mungu kwa wakati huu. Kwa hiyo na hakika kama haziko kwenye planning ya Mungu kwa wakati huu, Mungu ataziclash, ataleta za kwake. Sasa ili aziclash alete za kwake, wewe unafikiri atafanyaje? Lazima aingilie kati. Na ndio maana tunasema kwamba kuomba kwa lugha ni aina ya silaha, kwa sababu ukiomba kwa lugha, akili wakati huo haiombi, kinachokuwa kinaomba ni roho. Kwa hiyo roho ndo inayojua nia halisi ya nini ambacho Mungu anataka uombe kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na kitabu cha waraka wa Korinto ya kwanza 14:14 inatuambia hivi, tunapoomba kwa lugha akili zetu hazina matunda, kwa sababu wakati huo akili haiwezi ikaingia katika zamu ya kuomba. Kinachokuwa kiko zamu ya kuomba ni roho. Kwa hiyo roho ndio inayojua nia halisi ya kwamba nini unachopaswa kukiomba kwa wakati huu. Ndio maana Biblia inatuambia roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Hatujui kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ingawa tunajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anajiuliza, kweli sijui kuomba? Mimi sijasema hujui kuomba. Nazungumza kwa maandiko yanavyotuambia kwamba unajua kuomba, ila saa nyingine hatujui kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu jinsi atakavyo. Kwa hiyo kama hatujui kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu jinsi atakavyo, huo ni hakika Roho wa Mungu ataingilia kati katika hayo maombi. Na ukifanya zoezi la kuwa na nidhamu ya kuomba kwa kunena kwa lugha, litakuweka mahali pazuri, kwa sababu kuna wakati mwingine hata mwili unaweza ukakugomea kuomba, akili inaweza ikakugomea kuomba. Kwa hiyo vikikugomea kuomba hivi viwili hivi, na ukaingia kazini kuomba kwa kunena kwa lugha, huo ndio hakika kinachokuwa kinafanya kazi pale ni roho ambayo inakuwa iko kazini katika kuomba. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 inatuambia hivi, hata mwaomba wala hampati. Kwa nini? Kwa sababu twaomba vibaya ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Kwa hiyo ndio maana anasema hatujui wakati mwingine kuomba jinsi tupasavyo. Unaweza ukaomba una vipaumbele vyako, lakini sio vipaumbele vya Mungu. Wale ambao mna desturi ya kupeleka ajenda zenu za kimkakati kwa Mungu mtaweza kuelewa. Kuna saa nyingine Mungu unapeleka ajenda zako za kimkakati kwa Mungu, unashangaa Mungu anaanza na kushughulika na kitu kingine ambacho hujakiombea, alafu hiki ambacho umekuwa ukikipeleka kwa Mungu hakijapata matokeo. Wewe unafikiri ni kwa nini? Wewe una hakika kila ambacho kimepata matokeo kuliko hiki ambacho ulikuwa unakipeleka, kile ndio kilikuwa kwa wakati kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tujue namna ya kwa nini maombi ya namna hii yanakuwa ni silaha. Yanakuwa ni silaha kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe ndio anakuwa yuko kazini wakati wa kuomba. Akili zinakuwa haziko kazini. Na kwa nini akili? Kwa sababu kuomba kwa lugha kuna kusaidia ili kusikuvurugie kile kilichoko katika akili na Mungu wako. Kwa sababu ukiomba kwa lugha, nimesema akili haiombi. Kwa hiyo Roho anakuwa anaomba. Lakini unapoomba kwa akili, wakati mwingine akili inaweza ikakuvurugia kile ambacho Mungu anataka uombe. Akili inakuletea ajenda nyingine. Unaweza ukasoma kitabu cha Mithali sura ya 3, utaona mstari wa 5 na wa 6. Lakini pia tunaomba kwa lugha kama silaha ni kwa sababu Roho ndiyo inayoonyesha shauku au kiu. Inakupa kiu na kuonyesha shauku au shauku ya kukupa nafasi kwa Mungu, na Mungu pia apate nafasi kwako. Kwa sababu unapokuwa katika hali ya kuomba unatengeneza ushirika baina ya kwako wewe unayeomba na Mungu mwenyewe au na Roho wa Mungu. Sasa ili Roho wa Mungu apate kuingilia kazi au kati, ni lazima umpe nafasi ya kuomba kwa lugha. Kwa sababu ukiomba kwa lugha utampa nafasi ya kuingilia kati, ya connect wewe ambaye unayeomba na Mungu mwenyewe katika hali ya kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Nawezekana hii kitu unaweza ukaiona ni ngumu, lakini sio ngumu. Jifunze kuomba kwa lugha tu wa Mungu. Utaona matokeo ya namna hii ninayoyasema. Naweza usielewe, lakini fanya mazoezi, utaona kwa nini nasema hichi kitu. Kuna wakati fulani tulikuwa tunamwombea mtu, lakini kwa sababu ya namna ambavyo kazi ilikuwa ngumu, ikafikia wakati tukachoka. Waswahili wanasema upepo ukakata. Sasa lakini huyu mtu alikuwa bado hajafunguka. Kwa hiyo tukaanza kuomba kwa lugha, tukasema hebu tuombe kwa lugha. Tukaanza kuomba kwa lugha, tukamwacha hivyo hivyo, tukaanza kila mtu akachukua nafasi yake, tukaanza kuomba kwa lugha. Tumeomba, baada ya muda kidogo mapepo yakalipuka, yakaanza kuzungumza. Yakasema maombi ya namna hiyo hapana, hatutaki. Msiendelee kuomba kwa namna hiyo. Lakini huku tumepambana kweli kweli kuomba tu, tumeshindwa hapa mpaka tumechoka. Tukaanza kuomba kunena kwa lugha. Mapepo yakalipuka, yakaanza kusema hatutaki maombi ya namna hiyo. Maombi ya namna hiyo mnatumaliza. Mnatumaliza nguvu. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini nasema kuomba kwa lugha ni moja ya silaha. Kwa sababu inawezekana sisi kwa tunapambana katika hali ya kuomba kwa kutamka, kumbe tunapiga ngumi jiwe gizani. Kwa hiyo pale tulikuwa kama tulikuwa tunacheza na upepo tu. Lakini cheki tulipobadilisha gia ya namna ya kuomba kilichotokea. Kwa hiyo hata na kwako inawezekana. Ni wewe tu mwenyewe kutaka kuyaweka kwenye matendo kwamba na mimi niweke kwenye matendo. Tunasema hivyo ni kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anayachunguza hata yale yaliyo mafumbo ndani yetu, yale ambayo hatuyaoni katika nafsi zetu kwa kuyatambua. Yeye anajua shauku ulionayo, anajua nini kipaumbele chako ambacho unapaswa kukisimamia katika kuomba. Kwa anajua namna ya kukupeleka kwenye ajenda yenyewe kwamba simamia hapa, unapaswa uombe kwa namna hii. Kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ya 2 mstari wa 10 inatuthibitishia hicho kitu. Wakorintho ya kwanza sura ya 2 mstari wa 10 inatuthibitishia hicho kitu. Inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa Roho pekee ndiye anaye uwezo wa kuchunguza hata yale yaliyo mafumbo ndani yako. Unasema najuaje? Okay, sisi tumeumbwa katika mwili, tunaishi katika mwili, lakini ndani ya miili yetu tunazo roho. Kila mtu ana roho. Manake roho iliyoko ndani yetu ndio inayojua nia halisi ya kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hiyo moja. Tuko ndani ya Kristo, lakini katika Kristo kuna Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu yeye ndiye anayeyachunguza hata yale mafumbo yaliyoko ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu gani? Kama kanisa linaye Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu ndiye kiongozi kwa ajili ya kanisa, ya kupasha habari, ya kutufunulia kuelewa nini kilichoko mbele yetu, kwa kila mtu aliyeko ndani ya Kristo na madam anaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nafikiri kama roho ambayo iko ndani ya miili yetu kama sehemu ya uhai wetu ndiyo inayojua nia halisi ya miili yetu. Wewe unafikiri ni kubwa kuliko Roho Mtakatifu katika utendaji kazi? Hiyo ndo inaweza ikakufikirisha vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kama tunataka kuwa vizuri, ni lazima tuwe na nidhamu ya kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atumike kama silaha katika sehemu ya maombi yetu, lakini si tu katika maombi yetu, bali hata katika wakati